Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ili kwenda sambamba nasi, ili kuwa karibu na kila habari tunazozipandisha ama tunazozisogeza kwako kupitia Hatua TV. Basi subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tufuate katika mitandao ya kijamii ili uweze kujulishwa kila kinachojili. Ile tuzo ambayo ameishinda Diamond Platnumz ya kuwa msanii bora wa Afrika, ikiwa ni tuzo ya tatu ya MTV EMA, imeleta gumzo kubwa sana. Yani sio siri, imekuwa na mjadala mkubwa sana. Yani imeleta mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine, mengine ni yanatija, lakini mengine yameonekana dhahiri kabisa kwamba ni kama dharau hivi zilizotafsiriwa kwa wengine, lakini wengine zimetafsiriwa kama ni tambo zisizokuwa na maana kabisa. By the way, binafsi nimefurahishwa sana na Diamond Platnumz kushinda tuzo hiyo. Ni moja kati ya hatua kubwa tunayotakiwa kujivunia sana kama Watanzania, na ameipeperusha vema bendera ya Tanzania. Diamond Platnumz ni msanii wa nyumbani ambaye anastahili heshima, lakini pia nguvu zote za kuungwa mkono na kupewa moyo ili aweze kuleta tuzo nyingi zaidi nyumbani kama ilivyo kwa sasa. Lakini kwa upande wa Baba Levo, Blue Chawa, B Levo Bar, yeye amekuwa na maoni tofauti kabisa. Jana nilikuletea ama nilikuwekea taarifa juu ya maneno ambayo BASATA walimwelekeza ama walimwambia Diamond Platnumz, lakini pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo pia walimpongeza. Bwana Mwana FA ama Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, yeye alipost kupitia Insta story yake kitu ambacho kimetafsiriwa kuwa ni kosa kwa baadhi ya mashabiki wa WCB, na wao wameamua kutoka povu ambalo si ajabu huenda lilikuwepo muda mrefu ila walikosa pa kulisemea. Hii inakuwa si mara ya kwanza kwa Baba Levo kumvaa Mwana FA. Hii inakuwa si mara ya kwanza kwa Baba Levo kutoa dukuduku lake kwa Mwana FA. Mwanzoni alizungumza naye kutokana na aina ya utoaji wa mikopo ambayo waliamini kwamba serikali ilikuwa na lengo ama ilikuwa na nia nzuri kabisa ya kuwasaidia wasanii wanaofanya sanaa nchini Tanzania, lakini utekelezaji ulikuwa tofauti. This time around Baba Levo amemlaumu Mwana FA indirectly, yani kumuona ni kama hajafurahishwa na Diamond Platnumz kupata hiyo tuzo, lakini pia ni kama nchi haijafanya kitu chochote ambacho kinastahili ama kinaonyesha heshima kwa Chibu, kwamba ni heshima anayoistahili kutokana na tuzo aliyoipata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ya Mwana FA na ameandika hivi: Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nilikuwa nataka kukukumbusha kwamba Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika huko MTV EMA. Kama naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo, ungemposti ingempa nguvu sana huyu kijana na ingeondoa fikra potofu ya watu wanaochonganisha na ya uongo wanaosambaza propaganda kwamba haumpendi Lukuga. Akaweka hashtag amen. Narudia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nilikuwa nataka kukukumbusha kwamba Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika huko MTV EMA. Kama naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo, ungemposti ingempa nguvu sana huyu kijana na ingeondoa fikra potofu ya watu wachonganishi na ya uongo wanasambaza propaganda kwamba humpendi Lukuga. Na Lukuga ni jina ambalo bwana Baba Levo analitumia kumsymbolize ama kumuita Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao ameuweka bila kificho, ni ujumbe wa wazi, ni ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine si kitu kidogo ama si kitu cha namna moja ama nyingine, lakini moja kati ya kitu ambacho kimewashtua wengi ni kwa nini Baba Levo ameandika maneno hayo kama kumshutumu ama kama kuonyesha dhahiri kwamba Mwana FA basi hampendi Diamond Platnumz. Na kibaya zaidi, ukipita kwenye maoni sasa ya baadhi ya wafuasi wake kwenye huo huo mtandao wa Instagram, ndiko ambako utakutana na vituko vingi sana. Kwa mfano, kuna huyu amecheka, mwingine akasema kwani kwa Kwa nini usimkumbushe waziri kabisa, unakomana naibu waziri, au ungeikumbusha hata wizara ya sanaa? This is personal attack. Huyu ameweka wazi kwamba kwa nini ikumbushe wizara husika, na by the way ama waziri mwenyewe mwenye zamana. Na ukiangalia kiuhalisia, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo imeposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Japo ni kitu ambacho hakiwezi kumpa dhamana Mwana FA moja kwa moja kwamba yeye ndiye aliyeposti, lakini tayari dhamana yake, I mean wizara yake imeshamposti. Huyu ni jamaa ambaye ameandika ujumbe wake na maoni yake pia. Kuna mwingine akasema tangu awe naibu waziri anaona maisha kayamaliza, akaweka alama ya kucheka akasema tumwambie au tumwache, ngoja tumwache. Huyu mwingine akasema huyo mjomba hampendi Diamond toka zamani, hakuna asiyejua. Ni watu ambao wanaendelea kumiminika kwenye ukurasa wa Baba Levo. Mwingine anasema, huyu akasema waziri hapangiwi kazi, acha mihemko Baba Levo. Huyu mwingine akasema Tanzania kuna wivu na roho mbaya. Hata na mimi nilishangaa kuona Mwana FA hajaposti hili. So ni wazi kabisa kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz wanadhani ama wanaamini kwamba kila mtu anatakiwa kumposti juu ya kumpa pongezi, kitu ambacho of course kinatia moyo na ni vizuri, lakini sidhani kama kuna ulazima mkubwa wa kumlazimisha kila mmoja kuposti. Huyu mwingine akasema msemaji wa baba, tunakuona naona umeendelea kuwa msemaji. Huyu mwingine akasema unalazimisha posti. Aisee, mwana unashoboka sana yani kama mbu. Huyu mwingine anasema kuposti tuzo sio kazi ya waziri kijana, hiyo ni kazi ya machawa. Waziri kazi zake zipo katika mwongozo. Yes, huyu ni mmoja kati ya watu ambao na wenyewe wametoa maoni yake. Huyu mwingine akasema WCB mna changamoto ya kuipangia serikali cha kufanya, poleni sana. Huyu mwingine akasema ni kweli hampendi, mbona sio siri, toka akiwa msanii wa kawaida kabla ya madaraka ni kati ya watu waliokuwa wanamtupia vijembe enzi hizo. Labda kama umeingia Insta juzi unakuwa uwezi kuelewa. Lakini pia huyo anasema naona unafikisha ujumbe kwa kuwa hampendi, tushajua na tunajua vile vile. Mwingine hata kama angemposti ingekuwa kiunafiki tu, lakini kiuhalisia Lukuga si chaguo lake. Mwingine akasema acha kumpangia waziri cha kufanya, atapostiwa na peji za BASATA inatosha. Huyo akaweka tusi kabisa. Mwingine akasema moja, Baba Levo huyo ni naibu waziri, mbona usimtagi waziri mwenyewe? Mbili, huyo Mondi aliyekutuma useme hivyo si ajiposti mwenyewe tu, kwani iko nini? Tatu, usimpangie FA. Mwingine akasema mheshimiwa, kwa nini usimfungie huyu kijana? Uchawa hata mwaka mmoja tu asifanye kazi yake ya uchawa, iwe fundisho kwa watu wengine. So kumekuwa na maoni mengi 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 ya kila aina na kila mmoja akiwa na maoni yake. Mwisho kabisa napenda nikusomee ujumbe wa huyu jamaa hapa. Akasema kwa nini yeye asimposti waziri wake kama anatambua kuwa huyo ni waziri wake kwa sanaa na michezo, akimshukuru wizara yake kwa kuendelea kumuunga mkono na kumfanya aendelee kutamba kama Mtanzania. Heshima ifuate mkondo wake. Huyu naye amemtetea Mwana FA kwamba sawa, anamlaumu Diamond, I mean anamlaumu Mwana FA kwamba hajamposti Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond Platnumz na yeye asimposti waziri wake kama sehemu ya shukurani kwa yale mema mengi ambayo wizara imekuwa ikiwatendea na wao kujiona Watanzania bora kabisa na kuendelea kupewa heshima ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ni vile vile ni miongoni mwa watu ambao tulitarajia labda naye siku moja angemposti FA baada ya kuteuliwa kuwa naibu waziri. Je, tulishawahi kushuhudia posti za namna hiyo? Wakumbushe wale wanaohisi labda Diamond Platnumz hakumposti Mwana FA kipindi ameteuliwa, tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Na kama alimposti alimwambia nini? Na je, kuna uhusiano gani ama kuna nguvu gani kubwa ambayo mara baada ya Mwana FA kumposti Diamond Platnumz itaongezeka kiuhalisia? Ni kweli huyu ni naibu waziri, lakini pia ni kaka kwenye sanaa, ni miongoni mwa watu wakongwe waliofanya mambo mengi sana katika sanaa ya Tanzania. Hiyo haina mjadala wala haikwepeki hata kidogo. Lakini je, unadhani angepostiwa na Mwana FA ingeongeza nini hasa katika karia ya Diamond Platnumz? Pia tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV. Basically tunajikita na Burudani, lakini pia na matukio tofauti tofauti. Ungana nasi katika mitandao ya kijamii Instagram Hatua TV na Facebook page yetu Hatua TV. Ikumbukwe vita haina mshindi. Siku zote matokeo ni maumivu, majeraha na majeruhi, lakini pia na vifo. Usiendekeze vita, usiendekeze magomvi.